Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Na tunaendelea kutafakari na kujifunza nia ya Kristo, nia ya Kristo. Na tumekwisha jadili vipengele viwili na leo tunakwenda katika kipengele cha tatu. Na kipengele hichi cha tatu tutaangalia aya ya 14 ya waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya pili. Sura ya pili ya waraka wa kwanza kwa Wakorintho aya ya 14. Jana tulikuwa tukitafakari aya ya 3 na kuangalia kwamba msingi wa nia ya Kristo ni neno la Mungu. Hilo ndilo linapaswa kukaa ndani yetu ili tuumbiwe fikra na mawazo kama ya Kristo. Lakini msingi wa pili tunauona katika aya ya 14 na tunaandikiwa maneno haya, nasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa kuwa anatoa muda wake kufuatilia, kusikiliza neno lako kupitia vipindi hivi. Naomba neema yako iwe juu yake. Nao Bwana ukambariki na kuufungua moyo wake ili neno lako likae ndani yake na kumfanya kuwa mpya. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekusomea kutoka katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya pili aya ya 14, tunaangalia msingi wa pili. Msingi wa kwanza tulisema ili tuwe na fikra ya Kristo lazima tulijue, tulifahamu neno la Mungu, kama ambavyo yeye mwenyewe ameishi akiwa na fikra ambayo imejengwa kwenye neno. Anasema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Lakini pia jambo la pili, msingi wa pili ni Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Huyu ndiye anayetujengea na kutubadilishia mtazamo na fikra tulizo nazo. Ndiye anayeumba nia ya Kristo ndani yetu. Kama umemfuatilia Yesu utaona alikuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu. Anasema maneno ninayonena ni Roho. Kwa hiyo kilichokuwa kinatoka kwenye nia yake, kwenye fikra yake, ilikuwa ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Sasa hatuwezi kumpuuza wala kumdharau, tunapaswa kunyenyekea, kuomba akae ndani yetu. Tumruhusu atubadilishie namna tunavyofikiri. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anakufanya kuwa mpya kimtazamo na kimaisha. Anakupa nguvu ya kuondoka kwenye tabia ya asili, kama ambavyo tumesoma kwamba mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja kukuumbia nguvu tofauti na tabia ya asili. Tabia ya asili ni tabia ya mwili ambayo nia yake ni mauti. Yaani mwili unakuhimiza kuielekea mauti wakati wote. Ndio maana unajikuta hata vitu ambavyo unajua vina madhara kwenye maisha yako bado unavifanya, bado unakula, hata kama daktari amekwambia hiki kinaongeza ugonjwa. Kwa sababu nia ya mwili ni mauti, unajikuta unasukumwa sana kuendelea kukitumia. Mambo ambayo yamekatazwa kwamba usiyafanye. Ukiendesha hivi utapata madhara, ukiendesha kwa spidi hii utapata madhara. Unajikuta tu unatamani kwenda hapo, kwa sababu mwili nia yake ni mauti, lakini roho nia yake ni uzima. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huja kutubadilisha kutoka kwenye tabia ya asili. Mambo ambayo kwa kawaida ya mwili ungeshurutishwa kuyafanya, unajikuta una uwezo wa kuyakataa na kuyaacha, kwa sababu ndani yako nia imebadilishwa. Unatembea na nia ya uzima na sio nia ya mauti ambayo ni nia ya mwili. Nguvu ya Mungu ndani yako inakuwa kubwa na inakufanya uweze kuchakata vitu vyote vinavyokuja, kutenga na kupembua na kuweka mbali kila kilicho cha mwili na kushikamana na yaliyo ya Roho. Sasa ukiisoma ahadi ya ujio wa Roho Mtakatifu ambayo Yesu anawaahidia wanafunzi katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8, tunaandikiwa maneno haya. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8 tunaandikiwa maneno haya. Anasema, lakini mtapokea nguvu Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nguvu hii inafanya nini? Anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Watu hawa hawa ambao walikuwa wakiogopa kumsema Kristo kwa sababu ya yale yaliyowakuta wakati Kristo anaelekea msalabani, waliotawanyika, amewawekea ahadi ya kwamba watapokea nguvu itakayobadilisha uwezo wao wa kufikiri kutoka kwenye woga na hofu kuwa na ujasiri wa kuanza kumshuhudia Yesu kikamilifu, kuwa na ujasiri wa kuanza kumtamka Yesu kikamilifu sawasawa na vile alivyo, sawasawa na nguvu yake ilivyo. Na kama ulifuatilia jana, unaona Petro anabadilika, tofauti na Petro yule wa kwanza, anakuwa Petro mwingine. Unamuona Sauli anatolewa kutoka katika uuaji na kwenda katika kuhuisha, anakuwa mtu wa kuponya nafsi, kuokoa nafsi, kuhakikisha ya kwamba watu wanavutwa kwa Mungu, ni kwa sababu Roho Mtakatifu amemjilia ndani yake. Vivyo hivyo na wewe unaporuhusu moyoni mwako Roho Mtakatifu akae ndani, mambo yale ambayo yalikuwa yakikutesa kwa tabia ya asili hayatakuwa na nguvu tena ndani yako, kwa sababu nia imebadilika kutoka kwenye mauti kwenda kwenye uzima. Ndivyo Mungu atakavyokubadilisha maisha yako yote. Yawezekana unaishi kwenye tabia ambazo ni mbaya na zinakukera wakati mwingine, lakini mwili umejishikiza sana hapo kwa sababu ni mambo ya tabia ya asili. Unapomruhusu Roho wa Mungu akae ndani yako, unapofungua moyo wako na kuachilia Roho Mtakatifu akae ndani, anakubadilisha kutoka kwenye hiyo tabia ya asili na kukufanya kuwa mtu mpya. Utajikuta unaanza kuyashinda yale mambo yote ya tabia ya asili kwa sababu umefanywa kuwa wa tabia ya rohoni ambayo inaleta uzima ndani ya maisha ya mtu. Usiruhusu kuendelea kukaa kwenye eneo la tabia ya siri, ili uweze kuumba nia mpya ya Kristo ndani yako, ili uweze kufanywa upya nia yako, ubadilishwe, uwe mtu mpya tofauti kabisa na yule aliyekuwa mwanzo. Kama ambavyo tunaona Paulo amebadilika kutoka katika uuaji kuwa mtu anayeweza kuuisha, kuponya, kuleta uhai. Vivyo hivyo Mungu anaweza kubadilisha kutoka kwenye eneo lilopo ukawa mtu mwingine. Kwa tabia ya asili mwili wako utateswa na magonjwa, lakini kwa tabia ya rohoni utaponywa kwa neno la Kristo, utaponywa kwa nguvu ya Kristo. Kwa hiyo hakikisha unafungua moyo wako, unamruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako, ili wewe ufanywe kuwa mpya, nia yako iwe mpya, uweze kuishi sawasawa na fikra ya Kristo ambayo ametuachia, uweze kuishi sawasawa na mawazo ya Kristo ambayo ameyaacha kwetu. Kwa dakika hizi chache niombe pamoja nawe. Bwana Yesu, ninakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya ndugu huyu ambaye ametoa muda wake kulisikiliza neno lako. Neema yako iwe juu yake, ukamsaidie kwa wingi wa uwezo wako na baraka yako imfunike, ukamtetee na kumlinda. Fungua moyo wake Bwana kwa uwezo wa kwako, Roho wako Mtakatifu akae ndani yake, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Mawazo yake, nia yake na fikra yake vikabadilike, afanywe kuwa upya. Muondoe katika tabia ya asili ya kibinadamu na umuumbie tabia ya roho, awe mtu wa rohoni, kwa jina na kwa damu ya Yesu, amen. Ndugu yangu, ubarikiwe na neema ya Mungu iendelee kukutunza. Tuonane tena siku ya kesho.